Fresh.
Na tukianza na habari ya kwanza kabisa kutoka Bongo, tuko na Madam Flora. Huyu ni msanii wa gospel ambaye ametumia siku ya jana kutoa misaada katika kituo cha watoto yatima. Kwanza hongera sana, pongezi nyingi kwake, ni kitu kikubwa sana. Lakini hapa ametoa wito kwa wasanii wenzie kuwakumbuka watoto yatima kwa kutoa msaada, lakini pia wale wasiojiweza.
Mimi kwangu hii ni huduma. Naweza nikasema ni huduma kwa sababu nimeanza muda mrefu na ninaipenda. Yaani furaha yangu huwa ni kama hivi unavyoniona leo nimeamka na furaha sana. Nikiona tunaenda sehemu kutoa kitu fulani au kufanya kitu fulani kwa wahitaji, huwa nakuwa na furaha sana. Nimewa inspire watu wengi. Hata ambao walikuwa hawafanyi sasa wanafanya. Hata nikiweka status tu, unaona kama hapa wengi wamekuja ni kwa sababu niweka status tu, hawapo kwenye group la kwangu la Fariji Initiatives ambao ni NGO. Hawapo kabisa, lakini walivyoona tu status kama madam unaenda lini, unaenda lini, unaenda lini, mimi nitaleta sukari kilo 10, nitaleta mchele kilo 50, nitaleta. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu najisikia baraka na kuona kwamba kinafanya kazi na Mungu anataka tufanye hivi wote. Kwa hiyo hata watu ambao wananitazama, iwe ni waimbaji, iwe ni watu wa aina yoyote ile, kutoa ni moyo, sio utajiri. Unaweza ukawa hauna sana, lakini Mungu akakuinulia watu wakafanya kupitia wewe. Kwa sababu kuna watu wanataka waone madam anafanya nini leo, anafanya hiki, ngoja nikasapoti madam. Kwa hiyo kupitia wewe watu wakapata chakula. Kwa hiyo wajitahidi tu kwa namna ambavyo Mungu amewabariki, watumie majina yao ambayo yanafahamika, watumie umaarufu wao ambao wanao, mali ambazo Mungu amewapa, kuwakumbuka hawa watu ambao wanauhitaji, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Yaani siku zote wanawaambia watu kuishi, tunaishi leo kwa sababu tuko hai, lakini sijui baada ya hapa nini ambacho kitafuata. Una familia, una watu ambao wanakutegemea. Ukiwa haupo, nani ambaye ataangalia familia yako? Pesa hazitasaidia chochote. Kuna watu wengi ambao tunawaona wamekuwa na pesa nyingi, lakini baada ya kufa, watoto wanashindwa kusoma shule, wanarudishwa nyumbani, ndugu wanaanza kuwanyanyasa, mwisho wa siku wanaingia barabarani, wanakuwa machokora, tunawakuta kwenye vituo vya kulelea watoto. Lakini ukifuatilia historia unaambiwa kwamba baba yake alikuwa tajiri sana. Baada tu ya kufa wakanyang'anya kila kitu ndugu, watoto wakawa hawana kitu. Lakini hii yote ni kwa sababu ulifanya nini wakati una mali? Ulifanya nini enzi za uhai wako? Kile kidogo ulicho nacho, share na ambao wanauhitaji.
Ila walimwengu mtaani wamekuwa wakilalamika sana kuhusu ukimya wako. Pia tukirudi kwenye upande wa nyimbo, wewe hautoi nyimbo kipindi kirefu sana kimepita, takriban miaka 2 sasa. Tatizo nini?
Nampenda Mungu sana na siwezi nikamwacha Mungu kwa namna yoyote ile. Napenda kipaji ambacho amenipa na kiheshimu, kwa lazima niendelee kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nitoe kazi, nisitoe kazi, bado ninazo kazi nyingi sana, naendelea kuimba kwenye mikutano, makanisani, kwenye eventi mbalimbali. Yes, lakini namshukuru Mungu kama tulivyosema kwamba kila jambo lina wakati wake na huu ni wakati wa Bwana. Hii ni 2022. Nategemea nitatoa album sasa, kwa sababu watu wamekuwa na maswali mengi, madam toa nyimbo, toa album, tumekumisi na nini, kazi zako mpya. Lakini unajua huwezi ukafanya kitu kwa matakwa ya watu. Lazima utulie, alafu uone kwamba huu ni wakati sahihi wa Mungu, unaisikia sauti ya Mungu, then unafanya, kwa sababu ukifanya kwa wakati wa Mungu zipo baraka zake.
Ni album
Yes, nitatoa album, lakini kwa sasa nataka niachie EP kwanza.
kweli? Yani mpango ni kutoa album, lakini utatuletea EP.
Niache.
Hiyo EP ni lini sasa, na album ni ndani ya mwaka huu?
Yes, EP itatoka sasa hivi. Nafikiri tarehe 6 itakuwa tayari imeshatoka. Lakini nategemea kuja kutoa sasa album ya video album. Nitaanza nyimbo moja moja kwanza. Lakini baadaye tuta launch, tutatoa album yote sasa. Nyimbo zote ambazo nitakuwa nazo, kama zitakuwa 20, zitakuwa 30, zote nitazitoa kwa mara moja.
Sawa, sisi tunaamini ushamaliza ulezi, sasa unataka kutuletea mziki na tunausubiri. Vipi kwenye ulezi, umefurahi sana?
Ulezi sijamaliza. Kwa nini nimalize? Mimi na watoto wengi na naendelea kulea kila siku. Kama unavyoniona hata hapa nipo kwenye hii sober house, naendelea kulea. Yaani unajua ulezi sio kwamba lazima mtoto atoke tumboni mwako, hapana. Wa mwenzako pia ni wa kwako. Kwa hiyo ninalea watu tofauti tofauti, nalea mpaka kina mama wengine wapo, ninalea kwa sababu ni huduma ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo mimi siwezi kumaliza ulezi, naendelea kulea.
Na umebarikiwa watoto wangapi na mume?
Kwa sasa na watoto 4. Namshukuru Mungu inshallah.
Familia imezidi kuwa kubwa.
Mungu ni mwema sana. Wa kwanza anamaliza form 6 mwaka huu na mwingine sasa yuko primary.
Wanne unakijumuisha na wale wa zamani au wanne ni?
Wote jumla watoto wangu ni wanne. As long as wametoka kwenye tumbo langu ni wa kwangu.
Refresh.